Ambao bahari hii tunaitegemea zaidi kama wavuvi.
Bunge la kaunti ya Laikipia limepitisha hoja kumruhusu naibu karani wa sasa Moses Waweru kuwa afisa wa hesabu wa bunge hilo. Waweru amekuwa akikaimu nafasi ya karani tangu aliyekuwa karani kuhamishwa katika serikali kuu ya kaunti. Hatua hiyo sasa imechukuliwa kufuatia kanuni mpya za Benki Kuu ya Kenya kuhusu uendeshaji wa mfuko wa bunge la kaunti. Kanuni hizo zinahitaji mtie saini wa mfuko huo kuidhinishwa na bunge la kaunti. Spika Lantano Naabala amesema kuwa bunge la kaunti limepewa uhuru wa kifedha kuendesha fedha zake bila kuingiliwa na serikali kuu ya kaunti. Kukosana kwa karani kamili kulichelewesha matumizi ya fedha za bunge na kusababisha kuchelewa kwa mishahara ya wafanyikazi tangu mwezi Julai.
Factors constant. Thank you, Honorable Speaker. You fire someone, then tell him to go to Nairobi and assert certain signature so that to say that now I'm not the acting clerk.
One of the regulations states that a person who is going to operate the account with the county assembly anywhere will have to conform to one condition, that the person who will be a signatory must be approved by the floor of the House. What brought about this time is because the National Assembly had introduced a feature that was good for the county assemblies, whereby the county assemblies had been given financial autonomy, and they therefore have to have a fund as an assembly instead of sharing with the executive side of the county government. So what we have been doing all through is that we've been using the county treasury, the county CC member for finance, and the chief officer for finance. But since beginning of July, the law had been changed to open up a fund that is directly operated by the county assembly away from the executive side of the county government. This meant, therefore, we needed to have our own authorized person to handle the account as a signatory. And this meant that we had not been having any delays or any hiccups in terms of finances when we were using the CC finance and the chief officer. But normally, when we landed at the Central Bank of Kenya, they also have their own regulations that the person who is going to handle the account at the county assembly have to be approved by the
Mzozo.